Yes, bwana ni aje Tanzania, Kenya, Uganda na kokote kule uliko duniani. Hii ni Limo Media channel pekee ambayo ipo tayari kwa ajili ya kuweza kukuletea wewe updates zote pamoja na habari zote kali pale tu zinapotokea. Sasa ili usipitwe na habari zetu, tafadhali hakikisha umeweza kusubscribe katika channel yetu kwa kuyabonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, yani subscribe. Subscribe sasa kwa kuyabonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, yani subscribe, alafu itakuja kengele ibonyeze pia. Mpaka hapo utakuwa ni wa kwanza kuzipata habari zetu, na utaweza kuzipata habari zetu kiurahisi zaidi kupitia simu yako ya mkononi au kompyuta yako. Nitakayesimamia mchongo mzima hapa mimi ni Patrick Temba Pari G. Ebana, katika social networks kila kukiche kwa mastaa pamoja na watu maarufu, kila mmoja na nafasi yake. Ebana, kwa siku hivi za karibuni msanii kutoka katika industry ya Bongo Flava, hapa namzungumzia Ommy Dimpoz, aliweza kuchukua headlines kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuposti picha moja hivi pamoja na video ikimuonyesha akiwa na mtoto mdogo, ambapo wengi walihisi kwamba anaweza akawa ni mtoto wake. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram Ommy Dimpoz aliweza kuandika caption ambayo wengi waliipigia mstari na kusema kwamba inawezekana yule ni mtoto wake. Ommy Dimpoz hakutaja jina la mtoto huyo, lakini alionekana akiwa naye airport ya Barcelona kama anasafiri naye hivi. Ikumbukwe kwamba Ommy Dimpoz ni miongoni mwa mastaa ambao hawapendi sana kuposti au kuyaweka mambo yao hadharani, lakini ni mtu ambaye amekuwa akiposti picha kadhaa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini hivyo sasa inasemekana kwamba mtoto yule ni wa kwake kutokana na star kutumia picha hiyo pamoja na video hiyo, huku akidai kwamba ndiyo sababu inomfanya yeye kuwa na ruti za kwenda Ulaya. Sasa katika posti hiyo Ommy Dimpoz aliyeposti aliweza kuandika maneno haya hivi: vipi dengu imeisha nirudi? Haya, nafikiri maswali ya unafanya nini Ulaya kila siku yameisha. Hayo aliandika Ommy Dimpoz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yes, ebana, hayo ndiyo machache katika yale ambayo yameweza kuhappen katika mitandao ya kijamii, na mimi nikaona nikuletee pamoja na wewe. Sasa kwa wewe mtazamaji, una lipi la kusema juu ya hili? Hebu niachie comment yako hapo chini na mimi nitakuja kuisoma. Lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe pamoja na kushare katika channel yetu ili uwe ni wa kwanza kuzipata habari zetu pale tunapoziweka. Niliyekuletea habari hizi mimi ni Patrick Temba Pari G kutoka Limo Media. Asante.